You to walk in love, hereby perceive with the love of God, because He laid down His life for us, and we ought to lay down our lives for the brethren. I insist you to walk in love, hereby perceive with the love of God, because He laid down His life for us, and we ought to lay down our lives for
If you don't have love, you cannot see the true God in your life. If you don't have love, you cannot see.
Mpendwa mtazamaji wa POG Family TV, siku ya leo ni Classic Day of Love from Above. Kama ambavyo unaweza ukajionea wale wageni rasmi ambao Jehovah Word amewakusudia kuwagusa siku ya leo, wamekwisha kuanza kuwasili hapa kanisani. Na haya ni matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa kanisani. Endelea kutazama kila kinachojiri mahali hapa, kuna mengi ya baraka ambayo utajifunza kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Karibu sana.
In your life, He's living in love. He's living in love. He's living in love. Jesus is living in love. He's living in love. He's living in love. Jesus.
But who saw how this world's good and seeth his brother hath need, and shutteth up his bowels of compassion from him, how dwelleth the love of God in him? But who saw how this world's good and seeth his brother hath need, and shutteth up his bowels of compassion from him, how dwelleth the love of God in him?
If you don't have love, you cannot see
You cannot see the true God in your life. If you don't have love.
Mtazamaji, kama ambavyo unaweza ukaona, hizi ni baadhi ya zawadi ambazo Mungu Neno amekusudia kuwapatia hawa wageni siku ya leo. Na si hizi tu, bali pia kuna zawadi ya chakula. Mungu Neno amekusudia mengi ya baraka sana kwa ajili ya rafiki zetu na ndugu zetu hawa na wazazi wetu. Na endelea kutazama, kuna vingi vya baraka vya kujifunza siku ya leo kupitia siku hii ya upendo. Jehovah Word is might to love.
I'm beautiful in Jesus. I'm beautiful in Jesus. When I see what you have done for me, when I see what you have done for me, I'm so speechless. I'm so speechless, Jesus. I'm so speechless. I'm so speechless, Jesus. I'm more than a flower. I'm more than a flower. I'm more than a flower. I'm more than a flower.
Na hii ni Classic Day of Love, ni zoezi ambalo limekuwa likifanyika kila mwaka. Hatimaye kwa mwaka huu wa 2022, Mungu Neno ameifanya kuwa kwa staili yake kupitia mtumishi wake Nabii Sanga. Na siku ya leo atagusa wazee, walemavu, yatima pamoja na wajane. Ni mengi ya baraka ambayo ameandaa siku ya leo kwa ajili ya ndugu zetu hawa wahitaji. Na niko eneo ambalo kuna baadhi ya zawadi ambazo Mungu Neno amekusudia kufanya siku ya leo, na hivi ni baadhi ya vitanda. Na zoezi hili la ugawaji wa zawadi siku ya leo litakuwa kwa makundi tofauti tofauti: walemavu, yatima, wazee pamoja na wajane. Endelea kutazama namna ambavyo mkono wa Mungu utagusa watu wake wasiopungua 450. Endelea kufuatilia matangazo yetu yanayoendelea hapa POG Family TV.
Hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Glory belongs to our Lord and Savior.
Utukufu ni kwa Bwana na Mwokozi wetu.
God is love.
Mungu ni pendo na pendo ni Mungu mwenyewe.
Love is God Himself. As we gather together here,
Kama tulivyokusanyika pamoja hapa ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
it is for God's glory. There is no way we can acknowledge that is our own energy to be here.
Hakuna namna tunaweza kutambua kwamba ni kwa jitihada zetu wenyewe kuwa mahali hapa.
No.
Hapana.
This gathering, this invitation, it is God Himself.
Hili kusanyiko na mwaliko huu ni Mungu mwenyewe.
Among the things that we need to know,
Kati ya vitu ambavyo tunapaswa kuvijua ni Mungu wa wote.
He is a God of all. The God of all flesh.
Ni Mungu wa wote mwenye mwili.
No one is perfect before God.
Hakuna aliye mkamilifu mbele za Mungu.
No one is righteous before God.
Hakuna aliye mwenye haki mbele za Mungu.
All of us, we are favored before God.
Sisi wote tumepata kibali mbele za Mungu.
That's why He created us.
Ndio maana akatuumba.
No one is the sons of devil,
Hakuna aliye mwana wa shetani,
because there is no scripture that says devil created something.
kwa sababu hakuna andiko linalotuonyesha kwamba shetani ameumba kitu chochote.
So whether you're a Muslim or you're a Christian, there is no place devil created a human being.
Kwa hiyo iwe wewe ni Muislamu au ni Mkristo, hakuna mahali ambapo shetani alimuumba mwanadamu.
No, it's only God Himself.
Ni Mungu peke yake.
All of us, we know, life is Jesus and Jesus is life.
Sisi wote tunafahamu maisha ni Yesu na Yesu ndiye maisha.
When I say Jesus, I mean God Himself.
Naposema Yesu namaanisha Mungu mwenyewe.
The Bible is telling us,
Biblia inatuambia
you cannot say I love God
huwezi kusema nampenda Mungu
if you don't love your neighbor.
usipompenda jirani yako.
The more you love your neighbor,
Kadiri unavyompenda jirani yako ndivyo kwa kadiri unampenda Mungu.
the more you love God. The more you love God, the more you love your neighbor.
Kadiri unavyompenda Mungu ndivyo kwa kadiri unavyowapenda jirani zako.
Among the things that we need to know,
Kati ya vitu tunavyopaswa kuvijua, na hili ni la muhimu sana, yote tuliyo nayo vimetoka mkononi mwa Mungu.
and this is very important, all that we have is from the hand of God. So when we give the widows,
Kwa hiyo tunapowapatia wajane,
the elders,
wazee,
the orphans,
yatima
and disabled, we need to know one thing.
na walemavu, tunahitaji kujua jambo moja.
We are just a bridge, but God is all.
Sisi ni daraja tu, lakini Mungu ndiye yote.
So with the great things that God is going to give our lovely one,
Kwa hiyo kwa mambo makubwa ambayo Mungu anaenda kuwapatia wapendwa wetu,
we need to know, all of us, it is God Himself.
tunahitaji kujua sisi wote ni Mungu mwenyewe.
Not because I'm more favored more than others.
Sio kwa sababu labda mimi nimepewa kibali zaidi kuliko wengine.
No.
Hapana.
God, He can choose anyone to touch somebody.
Mungu anaweza akamchagua mtu yeyote kwa ajili ya kumgusa mtu fulani.
It's all about the ready heart.
Ni swala tu la kuwa na moyo ulio tayari.
This is very important.
Hili ni la muhimu sana.
It's a God of all flesh.
Yeye ni Mungu wa wote wenye mwili.
We need to acknowledge it.
Tunapaswa kulitambua hilo.
If we know it's a God of all flesh,
Tukijua ni Mungu wa wote wenye mwili,
it's very hard to point finger to one another.
ni ngumu sana kunyosheana vidole sisi kwa sisi.
I cannot help you because you are witch.
Siwezi kusaidia wewe kwa sababu wewe ni mchawi.
You are with him or her together in the name of the Spirit.
Ulikuwa naye pamoja katika ulimwengu wa roho.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Let love lead our life.
Acha upendo uongoze maisha yetu.
So the great celebration like this,
Kwa hiyo sherehe kubwa namna hii,
and it's not only celebration.
na si sherehe tu,
This is appreciated of God for what He's doing in our life.
huku ni kumthamini Mungu kwa kile anachokifanya kwenye maisha yetu, na anastahili sifa zote na utukufu.
And He deserves all the glory and praise. I want to encourage you,
Nataka nikutie moyo,
all the blessing.
baraka zote,
And if you want to be blessed,
na ukitaka kubarikiwa
remember who is your neighbor.
mkumbuke jirani yako ni nani.
What you have, the source is God Himself.
Ulicho nacho chanzo chake ni Mungu mwenyewe.
Don't feel pain When you help.
Usiumie unapotoa.
No.
Hapana.
Just give.
We toa tu.
I don't have much.
Sina kingi.
Yes, you put more budget because you don't know God.
Ndiyo, unaweka bajeti sana kwa sababu humjui Mungu.
Simple.
Ni rahisi.
It is true.
Ni hakika.
Those who don't know God, they can call all the names.
Wasiomjua Mungu wanaweza kuita majina yote.
It's better to call all those names, but others rejoice.
Lakini ni afadhali uendelee kuita majina hayo, lakini wengine wanafurahia.
Okay, thank you. Thank you. So it's your time now
Kwa hiyo ni wakati wako sasa
to go there
wa kwenda pale
to eat.
kula.
And
Na
among the things that we need to announce,
kati ya vitu ambavyo tunahitaji kutangaza
so that you should not be confused when you go there,
ili tusichanganyikiwe tunapoenda pale,
there are different meat there.
kuna nyama za aina tofauti tofauti pale.
Ili kwamba ukifika hatua usipate shida. Kuna nyama ya mbuzi choma, kuna nyama ya kondoo choma, kuna nyama ya ng'ombe choma, kuna kuku wa kukaanga, kuna kuku choma, kuna chipsi, pilau, wali. So please, ila hamna tu nyama inaitwa ya nguruwe, hamna. Ila nyama zingine nini zipo. Praise. So when you go there,
Kwa hiyo ukienda pale,
just say kama ni chips, si kuku choma, si chips kuku wa kukaranga, si unataka pilau, unataka nini? I don't know what I'm saying. Just do it.
fanya hivyo.
Just eat it. Kuna soda na maji. Just drink. Kuna matikiti maji. Just eat. Kuna ndizi. Kuna everything that about the fruit. You will go there, whatever they're going to eat. So after finishing to eat, so our visitors, they will take
Kwa hiyo baada ya kumaliza kula, wageni wetu watachukua
to go back home.
na kwenda navyo nyumbani.
And the disabled there,
Na walemavu pale watachukua vitanda vyao
they will took their bed to go back home.
na kurudi nyumbani.
And the visitors eat without limit.
Na wageni kula bila kipimo,
Without limit.
pasipo kipimo,
Because if the food remain there,
kwa sababu chakula kikibaki hatuna mahali pa kukihifadhi.
we don't have the place to keep. Okay, thank you.
Asanteni.
Tawala zangu fikra, milele na daima. Oh, Yesu, kwako nimefika. Tawala zangu fikra, milele na daima. Oh, Yesu. Mbali nawe, mbali nawe, mbali nawe, sitaki niwe, sitaki niwe, mbali nawe, mbali nawe, mbali nawe, sitaki niwe, sitaki niwe, utakalo, alo, haijalishi lisipokupendeza
Mpendwa mtazamaji, hivi sasa tuko upande wa pili wa hema, na mara baada ya mtumishi wa Mungu kutupatia neno zuri la baraka la upendo, hivi sasa watu wa Mungu wapo katika zoezi zima la chakula. Nazidi kukukumbusha kwamba siku ya leo ni Classic Day of Love from Above, na baada ya chakula tutazidi kuona upendo wa Mungu kupitia mtumishi wake, kwa sababu tunaelekea kwenye wakati ambao ule ambao umetuweka mahali hapa, wakati wa watu kuweza kupokea zawadi mbalimbali ambazo Mungu Neno amekusudia siku ya leo kuwapa watu wasiopungua 450. Endelea kufuatilia matangazo yetu, kuna mengi ya baraka utaweza kupokea siku ya leo na kujifunza kupitia ibada hii ya utoaji hapa kanisani. Karibu.
anymore. Kama kunipenda, unanipenda sana Yesu. About your love to me, it's not a story anymore.
Unaweza Unaweza ukajionea hivi sasa tupo katika stock yetu ya chakula, na hiki ni chakula ambacho Mungu Neno kupitia mtumishi wake Nabii Sanga amekusudia kuwapatia watu wasiopungua 450 siku ya leo. Huu ni upendo wa Jehovah Word ambao ameukusudia kuonyesha siku ya leo kwa watumishi mbalimbali wa Mungu, yatima, wajane, wazee pamoja na watu wasiojiweza. Karibu sana na endelea kufuatilia matangazo yetu, kuna mengi ya baraka yanakuja mbele.
God, it's me again. No, I said that I need you then. Turns out I really need you now. Mm-hmm. Hello, God, it's me again. You know I thought I had a friend. Turns out I never had enough.
I'm tired of spinning around my useless feelings. I am ready to wait on what your will is. So let me know the direction, Lord. Wanna be in your aura. The love you show, it makes me
Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. I know you are happy. You are very happy, I know. But we praise you, still food remain there.
wrote a song for you. Singing.
So food is still remain there.
To love you back, make me to love you back, make me to love you back, make me to love you,
If you want to go to add more, you can go there. So please, please, please. Food is still there. Chakula bado kimebaki, anataka kuongeza pilau, sikuongeza nini, aende akaongeze. I said we don't limit you to eat.
love you back, to love
And the food still remain there. And we are few there, so you can feel the food that remain there.
your love to me
Kwa sisi tuko wachache, hatuwezi kumaliza chakula kilichobaki.
more. Kunipenda
So please go there, don't feel shy.
sana Yesu about your
Eat and pack in your pocket if you have a pocket. Eat and pack in your pocket. In your pocket. So food is there. Yeah. Food is there. Kama unakanga mifuko si hatukupi. Kama unakanga funga kwenye kitenge. Yeah. This was the announcement.
Hili lilikuwa ni tangazo.
Yes, there's a food still remain there.
Chakula bado kimebaki pale,
Pilau, so and so there.
pilau na kila kitu, na bado matunda yapo,
And the fruit is still remain there. Apples, banana there.
maepo, ndizi
And orange there.
na machungwa pale, matikiti.
Watermelon there. So go there, take a fruit.
Kwa hiyo nenda kachukue, nenda ukale matunda zaidi kwa faida ya afya yako.
Go and eat a fruit more. For the sake of your health. By the way, it's anointed fruit.
Na hata hivyo ni matunda ya upako.
So okay, go to it. Just go.
Kwa hiyo unaweza kwenda kuikula, nenda kale.
When I see what you have done for me, when I see what you have done for me, I'm so speechless. I'm so speechless, Jesus. I'm so speechless. I'm so speechless, Jesus. I'm more than a flower. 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 Lord, I wanna feel your love. In you I'm satisfied. I want you, Jehovah. I don't wanna be in the corner. Oh, oh, tell me I should have been enough.
Praise God.
'Cause I wanna need.
Hallelujah. It is our beautiful time now.
Ni wakati wetu mzuri sasa,
Yes, we glorify God
tunamtukuza Mungu
for giving us a wonderful time.
kwa kutupatia muda huu mzuri,
Yes, to be in His house, to gather together here for the sake of His glory and His praise.
ndio kuwa katika nyumba yake, kukusanyika pamoja hapa kwa faida ya utukufu wake na sifa zake.
We praise Him for His mercy.
Tunamsifu kwa ajili ya rehema zake,
We praise Him for His love and kindness,
tunamsifu kwa sababu ya upendo wake na wema wake, wema wake, utu wake
His goodness, His humility, and a patient heart upon our life.
na moyo wa uvumilivu katika maisha yetu.
There is no way you can explain about God.
Hatuwezi kumwelezea Mungu.
If you want to see God in place,
Ukitaka kuona mahali pa Mungu, Fahamu kitu kimoja.
Know one thing. Just check people, they are happy or they are not happy.
Waangalie kwamba watu wana furaha au hawana furaha.
If you see people they are happy,
Ukiwaona watu wana furaha,
it's a conclusion that God is there.
huo ni uthibitisho kwamba Mungu yuko hapo.
Because the place God is, is the place joy drives.
Kwa sababu mahali Mungu alipo ni mahali ambapo panaendeshwa na furaha.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
So I believe all of you, you're okay.
Kwa hiyo ninaamini wote mko sawa.
Wamama mmeshiba huko wamama. Na wengine mmeshafunga kwenye foil ndio? Haya, thank you.
Asanteni.
Here inside, my dear lovely son and daughter, are you full?
Huku ndani wanangu wapendwa, je, mmeshiba?
So you can stand up first wherever you are.
Kwa hiyo unaweza kusimama mahali popote hapo ulipo.
Praise, praise, praise. Stand up.
Tafadhali, tafadhali sana simama
Yes. And I give God thanks for the food.
na umshukuru Mungu kwa ajili ya chakula.
Please give God thanks for the food.
Tafadhali mshukuru Mungu kwa ajili ya chakula,
Because to say thanks is very beautiful.
kwa sababu kusema asante ni jambo zuri.
You know, our Master, Jesus Christ,
Unajua mkuu wetu Yesu Kristo
he teaches us to thank God
alitufundisha kumshukuru Mungu
in everything that we receive from him.
katika kila kitu tunachopokea kwake.
Our greatest prayer is to give God thanks every day in everything that we receive from him.
Maombi yetu makubwa ni kumshukuru Mungu kila siku kwa kila kitu ambacho tunakipokea kutoka kwake.
Yes, I'm happy to hear you have said thanks.
Ninafurahi kuona mkisema asante.
So have your seat.
Kwa hiyo unaweza kuketi sasa.
Yeah, always Jehovah God is doing the best.
Wakati wote Mungu neno hutenda mema.
So now is the time to share the gifts
Kwa ni wakati wa kushiriki zawadi
for our visitors here.
kwa ajili ya wageni wetu walio hapa.
I believe one thing.
Ninaamini jambo moja.
Today, they are going to testify about the living God.
Leo wanaenda kumshuhudia Mungu aliye hai.
So we deal with the widow and the elders
Kwa hiyo tunashughulika na wazee na wajane
and the disabled.
na walemavu.
I think the leader of disabled could see him, her here.
Nataka nione viongozi wa walemavu.
Can I see you? Vile vitanda mtakabidhiwa, sawa eh? Ya, alafu tutaleta watu watavifungua vyote, vitapakiwa kwenye gari, alafu kwenye makao yenu makuu ndipo mtakaa mtavigawa, huyu cha huyu, huyu cha huyu, cha huyu. So we are expecting you,
Kwa hiyo tunatarajia
faithful as you are.
waaminifu kama mlivyo.
Rafiki zangu walemavu mpo huko? Mpo huko? Me and you, we are together.
Mimi na ninyi tuko pamoja.
And I'm happy to see you.
Na nafurahi kuwaona.
I'm very happy to see you.
Nafurahi sana kuwaona.
I know today Jesus is going to make you to sleep well.
Najua kwamba leo Yesu anaenda kuwafanya mlale vizuri.
Yeah, nafikiri kama utaratibu kama huo. Sawa? Yes. So we go there, tutakukabidhi so that ili wengine waendelee pia na I want to see you there. Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
It is a time after eating food.
Ni wakati wako baada ya kula chakula.
So we celebrate.
Kwa hiyo tunasherekea.
We celebrate.
Tunasherekea.
We celebrate.
Tunasherekea.
So celebrate better you can.
Kwa hiyo sherekea kadiri uwezavyo.
Better you can. If you want to dance, you can dance.
Taka kucheza, cheza.
And we continue.
Na tutaendelea.
We continue.
Tutaendelea.
But one thing we need to appreciate,
Lakini kitu moja cha kukithamini, kazi yote hii, hebu tumuondoe mwanadamu.
all this work, let us remove a human being. Let us remove a human being.
Tumuondoe mwanadamu.
All of us.
Sisi wote tumuondoe mwanadamu.
Let us remove a human being. Yes. No human being is involved in this thing.
Hakuna mwanadamu anayehusika na jambo hili.
It is God himself.
Ni Mungu mwenyewe.
Put it in your mind.
Weka hilo kwenye ufahamu wako.
And he said one thing.
Na alisema kitu kimoja,
I cannot share my glory with a human being.
sintashiriki utukufu wangu na mwanadamu.
I repeat again.
Narudia tena.
God is said, here I am, might as I am, great as I am.
Mungu alisema, niko hapa, mkuu kama nilivyo, mkuu kama nilivyo.
I'm the God of all nations.
Mimi ni Mungu wa mataifa yote.
All the glory belongs to me.
Utukufu wote ni wangu,
And I cannot share my glory with a human being.
na sintaushiriki utukufu wangu na mwanadamu.
So I want you this word to keep in your mind.
Nataka neno hili likae kwenye ufahamu wako
That all that you are seeing here, human being is not involved.
kwamba yote unayoyaona hapa mwanadamu hahusiki, ni Mungu mwenyewe, ni Mungu mwenyewe.
It is God himself. It is God himself. And if it is praise,
Na kama ni sifa,
let praise remain in him.
acha sifa zote zibakie kwake.
If it is glory, let the glory remain in him.
Kama ni utukufu, utukufu wote ubakie kwake.
As we are human beings, we are just passing.
Sisi ni wanadamu, tunapita tu,
We cannot remain here forever.
hatutabakia hapa milele.
Even if we just take the glory,
Hata tukiuchukua utukufu, tunapata faida gani?
what are we going to benefit? What benefit?
Tutapata faida gani?
Because a human cannot be worshipped.
Kwa sababu mwanadamu hawezi kuabudiwa,
No matter how rich you'll be.
haijalishi atakuwa tajiri kiasi gani,
But it's only God, He deserves all the praise.
bali ni Mungu pekee anastahili sifa.
So I want you to remove in your mind,
Kwa hiyo nataka uondoe kwenye ufahamu wako,
it is God Himself.
ni Mungu mwenyewe, ni Mungu neno peke yake.
It is Jehovah Word Himself. All that we have, the source is God Himself.
Yote tuliyo nayo chanzo chake ni Mungu mwenyewe.
So let His glory remain in Him.
Kwa hiyo acha utukufu wake ubakie kwake,
Let His glory remain in Him.
acha utukufu wake ubakie kwake.
So all of us need to praise God for what He has done.
Kwa hiyo wote tunapaswa tumsifu Mungu kwa hichi alichokifanya.
I'm just obedient person. No, nothing else.
Mimi ni mtu mtii tu, wala sio kitu kingine.
Nothing else.
Hakuna kitu kingine.
Do this.
Fanya hivi, inatosha.
Done. I'm not there.
Sipo hapo.
I just obey what He instructed me.
Mimi natii tu kile alichonielekeza, sio nje na hapo.
Not out of it. I'm just obeying the instruction.
Natii tu maelekezo na sio kitu kingine.
Nothing else. So this is the result of obeying what God told me to do.
Kwa hiyo haya ni matokeo ya kutii kile ambacho Mungu ameniambia nikifanye.
But about glory and the praise belong to Himself.
Lakini kwa habari ya utukufu na sifa ni kwake yeye mwenyewe.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Praise Him, you're welcome here.
Kundi la sifa mnakaribishwa hapa, tumchezee Bwana.
Let us dance to the Lord.
Yesu kama kunipenda, unanipenda, au wanaonisema nasema shauri yao. Yesu kama kunipenda, unanipenda, au wanaonisema nasema shauri yao. Yesu kama kunipenda, unanipenda, au wanaonisema nasema shauri. Yesu kama kunipenda, unanipenda. Hey! Hapo nimefika, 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 hapo kwako nimefika, nimefika. Yesu kwako nimefika, nimefika, hapo kwako nimefika, nimefika, nimefika.
Mapendo ya Yesu, mapendo ya Ebenezera, mtoto kwa baba, kwani utachapa midomo, unipende kufunika macho, hawajui kwako nimeshakuwa. Oh, barafu sukari ya moyo, yeye kinywa changu tabibu. Ukitaka nicheze, nitacheza. Ukitaka niruke, nitaruka. Ukitaka nikae, nitakaa. Ukitaka nimwagike, nitamwagika. Ukitaka nicheze, nitacheza. Ukitaka niruke, nitaruka. Ukitaka nikae, nitakaa. Ukitaka nimwagike, nitamwagika.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu wazee wangu, mama zangu, bibi zangu, kwamba mimi nimetumwa kwa ajili ya kuleta kile ambacho Mungu alikuwa amenipa kwa ajili ya yenu nyinyi hapo. So mimi nimetumika tu, lakini baraka siku zote hutoka kwa Mwenyezi Mungu. Nami naamini kabisa hii baraka haijatoka kwa mwanadamu, kwa sababu mwanadamu hana chanzo cha pesa. Chanzo cha pesa ni Mungu mwenyewe. Mwanadamu hana chanzo cha baraka, baraka ni Mungu mwenyewe. Kwa hichi ambacho mnakwenda kukipokea sio mimi ninayetoa. Mungu huwatumia wajumbe wake kuwafikia watu wake. Kwa hiyo mimi nimetumika kama mjumbe tu kwenu, ambapo Mungu amenituma, basi mimi nitawafikishia. Ila kikubwa kwamba mwisho wa siku anayetukuzwa ni Mungu peke yake. Na mwanadamu hawezi kuchukua utukufu wa Mungu. Maana mali zote, vitu vyote vya ulimwengu ni vya Mungu. Kwa hiyo hata hichi chakula ambacho kinatoka sio katika mkono wa mwanadamu. Mwanadamu si kitu kabisa mbele za Mungu. Ila ni Mungu mwenyewe ndio katoa, kwa sababu Mungu anatupenda watoto wake au waja wake. Kwa hiyo ningependa kabisa muwe na furaha na kupokea kile ambacho Mungu amenituma niweze kuwapa. Kwa sababu yeye ni Mungu wa wote wenye mwili. Mungu wa wote wenye mwili. Kwa Mungu ni wa wote, wala sio wa mtu fulani. Mungu ni wa wote wenye mwili. Na ndio maana Mungu kitu kikubwa alichokisisitiza ni kupendana. Kwa nini kupendana? Kwa sababu sisi sote, awe ni mtoto, awe ni mama, awe ni mzee, awe ni kijana, tumeumbwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hakuna kiumbe ambacho hakijaumbwa na Mungu. Vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana ni mali ya Mungu mwenyewe. Nashukuru sana, karibu sana. Kwa wale ambao niwaita viongozi wa walemavu, wale siwaoni. Can I see you? Yes. Nimewaita hapa viongozi wenye kikundi hichi cha walemavu. Na nafikiri walemavu waliofika ni wale ambao wanajumuisha mkoa mzima wa Dar es Salaam, eh? Si ndio hivyo, eh? Wilaya 5. Okay. Hizi ni zawadi ambazo Bwana Yesu Kristo amenituma niweze kuwapa. Kwa hiyo hizi hajanituma mwanadamu kuwapa nyinyi. Wala mimi sina uwezo wa kupata pesa au chanzo cha pesa cha kufanya vitu vyote hivyo. Kama ninavyosema kwamba kila baraka ambayo mwanadamu anaipata chanzo chake ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo nakabidhi hivi vitanda na magodoro, vingine ni 5 kwa 6, vingine ni 4 kwa 6. Lakini katika hivi vyote hakuna kitu kizuri kama kufurahi unapata zawadi. Kwa hiyo ningependa pia watu watakaopokea, aidha amepata 5 kwa 6 au 4 kwa 6. Cha msingi ni kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ndio katoa vitu vyote hivi. Kwa hiyo na viwakina kwa vikabidhi, vingine viko kule. Hapa ni vitanda 50 na magodoro 50. Kwa hiyo watavifungua, itakodiwa gari kuja kulipakia kwenda mpaka kwenye makao makuu, nafikiri ni Buguruni. Nafikiri kuanzia hapo ndio mtaweza kuvigawa. Lakini pia kama nilivyosema, nilitoa ahadi ya kwamba natakiwa kuwagusa watu 200 walemavu ambao watapata vitanda na magodoro. Kwa huu ni mwanzo tu, lakini bado naamini kabisa Mungu aliyekuwa amesema katika kutoa ile ahadi ataitimiza hiyo ahadi aliyosema. Kwa sina mengi zaidi ya kusema, ni hayo tu.
Kwa jina naitwa Jamila Mohamed, ni katibu wa chama cha walemavu mkoa wa Dar es Salaam. Kwa niaba ya chama cha walemavu mkoa wa Dar es Salaam, Tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwako Mchungaji na Nabii Sanga kwa kuweza kutoa zawadi hizi za magodoro pamoja na vitanda kwa watu wenye ulemavu. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Sina la kusema zaidi ya kusema asante sana na Mwenyezi Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Ubarikiwe sana mtumishi. Nimeguswa japo sijapata nafasi, lakini imeniuma. Nikamwa labda niseme ubarikiwe sana na Mungu akubariki sana, kwa sababu ni kitu ambacho hakijatokea muda mrefu kwa watu wenye ulemavu. Ninaamini ni mtu wa kwanza kuguswa kwa hilo. Ubarikiwe sana, asante sana.
Kwa jina naitwa Saidi Jumanne Machaku, ni katibu wa CHAWATA wilaya Kinondoni, lakini pia ni mjumbe wa halmashauri ya mkoa. Zaidi ya yote, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika katika siku hii na tukufu kwa upande wetu watu wenye ulemavu, na kukutana na mtumishi wake Nabii Sanga na kuweza kutubariki na kututumikia vitu kama hivi. Tunakushukuru sana kwa sababu kweli watu wenye ulemavu ni watu ambao wana mahitaji. Wengine yani kwa siku ya leo yani ni baraka, sijui watu tutamkaje kwa jinsi ulivyotugusa, na tunashukuru kwa upendo, na tumeingia katika jumuiya ya upendo, tuko pamoja, tunakushukuru sana, asante.
Asante sana. Kwa jina naitwa Asumani Sembe, ni mwenyekiti wa CHAWATA wilaya ya Ubungo, pia ni mjumbe wa halmashauri kuu ya mkoa. Nashukuru sana mjumbe, yaani nashukuru sana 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 sana. Mimi sitaongea mengi, bali za kwangu ni shukrani. Mwenyezi Mungu atakuzidishia. Asante.
Okay, thank God. Thank you. Thank you. Music.
Mwambie jirani kwamba mimi nimeokoka. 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 Nimeokoka.
Nafikiri watu wa Mpiji na kuna mwingine wa Mpiji, I think, yes. Kwa diwani wa Mpiji na Boko Temboni. Kwenye ratiba huku naona mko 189. Kila mtu anapata mchele na unga, mchele na unga, mchele na unga. Okay, thank you. Music can continue, eh?
Sema mimi wa mbinguni, mimi wa mbinguni, sema mimi wa mbinguni, mimi wa mbinguni, sema mimi wa mbinguni, sema mimi wa mbinguni,
Our best musician.
Wanamuziki wetu wazuri kabisa.
Thank you.
Asanteni.
You know, always it's very good when you see youth, they are glorifying God.
Unajua wakati wote ni vizuri unapowaona vijana wanamsifu Mungu,
Because kind of this age,
kwa sababu ya kizazi kama hichi, kwa umri kama huu katika dunia hii ni tatizo kubwa.
in this world, very trouble. But when you see them strong in Christ,
Lakini ukiwaona wako imara kwa Kristo,
indeed Jesus has taken place.
hakika Yesu amechukua nafasi.
Indeed, at their age, it's not joke.
Hakika kwa umri wao si utani.
Yeah, all of us we know.
Wote tunafahamu
Yeah, at their age, it's not a joke.
kwa umri wao sio utani.
So let us clap our hand to Jesus
Kwa hiyo tumpigie Yesu makofi.
for the great job. I think now we are going to the end there.
Naona sasa tunafikia mwishoni,
But we appreciate what God has done.
lakini tunakithamini hichi ambacho Mungu amekifanya,
And the love, I believe, we keep controlling our heart.
na tunaamini upendo utaendelea kutawala mioyo yetu.
Love is not a word.
Upendo si maneno,
Love is action.
upendo ni matendo.
Not by saying, but according to the word of God, love is not by saying.
Sio kwa kusema, lakini kulingana na neno la Mungu, upendo sio kwa kusema.
I'm happy to hear my brother in Christ,
Nafurahi sana kumsikia kaka yangu katika Kristo, kuwaona ndugu zangu katika Kristo, watumishi wa Mungu wako hapa.
to see my brothers in Christ, men of God, they're here. I acknowledge you.
Ninawatambua.
Don't say, maybe I'm saying I acknowledge your presence.
Msidhani kwamba niko kimya, nautambua uwepo wenu.
Yes, I acknowledge it.
Ninautambua.
Yeah. And I know all that what you're going to receive,
Ndio. Na ninajua vyote vile mtakavyoenda kupokea havitoki kwangu, ni Mungu mwenyewe.
it is not from me. It's God Himself. It's God Himself.
Ni Mungu mwenyewe.
I believe after this service,
Ninaamini baada ya ibada hii
love will lead your heart to touch others there.
upendo utaendesha mioyo yenu kwa ajili ya kuwagusa wengine kule.
Because as I said, Christ is all about love, not out of love.
Kwa sababu kama unavyojua Kristo ni kwa habari ya upendo na sio nje ya upendo.
I've seen love.
Nimeuona upendo.
I know the meaning of love.
Ninajua maana ya upendo.
I'm staying there in love.
Ninakaa ndani ya upendo na ninatembea katika upendo.
And I'm walking in love. Because this is a great calling is above our calling.
Kwa sababu huu ndio wito mkubwa ulio juu ya wito mwingine wote.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
This is a great calling.
Huu ndio wito mkubwa zaidi.
If you're a prophet, you're a teacher, but if love is not there,
Kama we ni nabii, mwalimu, kama huna upendo,
if love is not there, the Bible is telling us clear,
kama upendo haupo hapo, Biblia inatuambia wazi kabisa,
your calling is useless.
wito wako hauna maana.
Yes, it's useless.
Ndiyo, hauna maana.
You know, Apostle Paul was a very great preacher.
Unajua Mtume Paulo alikuwa ni mhubiri mkubwa sana.
Yes.
Ndiyo.
He did the work of God with all his heart.
Aliifanya kazi ya Mungu kwa moyo wake wote.
But he realized to the future,
Lakini mwishoni akatambua,
what I have done
nilichokifanya
is useless.
hakina maana yoyote.
I find that love is the greatest.
Nimetambua kwamba upendo ndio ulio mkuu zaidi.
So he started teaching about love.
Kwa hiyo akaanza kufundisha habari za upendo.
That I know in the future they will become apostle,
Alijua kwamba mbeleni watakuja mitume, walimu, manabii, lakini
teachers, prophets, but I don't want them to do a mistake like the mistake that I did.
sitaki wafanye makosa kama makosa niliyoyafanya mimi.
Me, with all my passion
Mimi kwa shauku yangu yote ya kumtumikia Mungu,
to serve God, I've never knew that love is the greatest.
sikuwahi kujua kwamba upendo ndio jambo kubwa zaidi.
But now I'm telling all upcoming ministers,
Lakini sasa ninawaambia watumishi wote wajao,
if you do the work of God
ukiifanya kazi ya Mungu pasipo upendo, kazi yako haina maana yoyote.
without love, your work is useless. It's meaningless.
Haina maana yoyote.
Praise God. Not only by reading the word, but living what is written there.
Si tu kwa kusoma neno la Mungu, bali kuliishi lile neno unalolisoma.
Maybe the work is tough there.
Hiyo ndio kazi iliyo ngumu hapo.
Everyone can read the word of God.
Kila mmoja anaweza kusoma neno la Mungu.
Everyone can preach.
Kila mmoja anaweza kuhubiri.
Everyone can preach.
Kila mmoja aweza kuhubiri kwamba Kristo Yesu ni Bwana.
Jesus is Lord. But it's not everyone who can live according to what is written.
Lakini sio kila mmoja anaweza kuishi kilichoandikwa.
He can preach love, but to live love, that is another work.
Anaweza kuhubiri upendo, lakini kuishi huo upendo, hiyo ni kazi nyingine.
Another work.
Hiyo ni kazi nyingine.
You know, when you have maybe maybe 50 million,
Unajua labda unapokuwa na milioni 50,
God said, give the poor all.
Mungu akasema wape maskini yote.
You say no.
Utasema hapana, nitaishije?
How am I going to survive? You go there, I'm going to survive.
Utauliza nitaishije?
We are more thinking to build the church,
Tunafikiria zaidi kujenga kanisa, kujenga hekalu, lakini tunasahau kitu kimoja:
to build the temple. But we forget one thing. Love or help your neighbor
upendo au kumsaidia jirani yako kwa kile ulicho nacho
with what you have. It's a great more than a temple that you can build.
ndio kubwa zaidi kuliko hekalu unaloweza kulijenga,
Because the life of a human being is greater more than the temple.
kwa sababu maisha ya mwanadamu ni makuu kuliko hekalu.
I think what I'm saying.
Nafikiri unaelewa ninachosema.
Yani, I mean, you have a 50 million.
Namaanisha kwamba una milioni 50
Kuna watu 10 wako pembeni. Hao watu wana njaa, they are about to die.
wamekaribia kufa,
And you are more thinking, I must build the church here
na wewe unafikiria zaidi kwamba lazima nijenge kanisa ili kwamba watu wajue kwamba Mungu ameniita,
so that people, they may know that God called me. And people, they die.
na watu wanakufa kwa njaa.
It's the angle. That temple
Hilo hekalu
is useless.
halina maana yoyote, halina maana yoyote.
It's useless. But if what you have that you plan to build a church,
Lakini kama hicho ulicho nacho ambao ulipanga kujengea kanisa,
but you hear from your heart,
lakini ukasikia moyoni mwako nina jirani zangu,
I have my neighbor there, and you give them what you have, you build a great church in this world.
na ukawapa kile ulicho nacho, umelijenga kanisa kubwa zaidi hapa duniani.
Great church.
Kanisa kubwa sana, kanisa kubwa kuliko.
Great church ever. Yani kanisa utakolijenga kupitia wale watu wenye njaa, wenye shida, ukawa na milioni 50. Alafu ukasikia kabisa kwamba hapa nijenge kanisa. Lakini baadaye ile hela ukaitoa kama ilivyo, ukasema hapana, ngoja niandae tu chakula kwa watu wasiojiweza, wajane, watoto yatima, niwape. When you do that work,
Ukiifanya hiyo kazi, Mungu atakulinda hata usipoomba,
God, He will protect you even if you cannot pray. Because the life of a human being
kwa sababu maisha ya mwanadamu yana thamani zaidi kuliko ulimwengu wenyewe.
is more value, more than the world. Jesus, He died because of a human being.
Yesu alikufa kwa sababu ya mwanadamu.
Because of a human being, He died.
Kwa sababu ya mwanadamu alikufa.
Why?
Kwa nini?
Because the soul of the human being is more valuable before God.
Kwa sababu nafsi ya mwanadamu ina thamani kubwa mbele za Mungu.
I think you know what I'm saying.
Nafikiri mnaelewa ninachosema.
The soul of the human being
Nafsi ya mwanadamu
is more valuable before God.
ina thamani sana mbele za Mungu.
Just imagine, God is sent His only begotten Son,
Hebu fikiri, Mungu alimtuma mwanawe wa pekee Yesu
Jesus, to die because of saving the soul.
afe kwa ajili ya kuziokoa nafsi, sio kulijenga hekalu,
Not to build the temple. To save the soul.
kuziokoa nafsi.
If what you have,
Kama ulicho nacho,
they need not a part in what you have.
wahitaji sio sehemu ya kile ulicho nacho.
Your life is useless life.
Maisha yako ni maisha yasiyo na maana yoyote, hakuna Mungu hapo.
No God inside there. But if what you have, there's a part of the need,
Lakini kama ulicho nacho, kuna sehemu ya wajane
there in what you have, there in what you have,
kwenye hicho ulicho nacho, nakwambia
I'm telling you, you are a favored child of God.
wewe ni mtoto wa Mungu uliye na kibali,
Because the life of a human being
kwa sababu maisha ya mwanadamu yana thamani zaidi kuliko nyumba ambayo unaweza kujenga.
is more value, more than the house that you can build. You know how happy, just take even yourself.
Hebu fikiria mwenyewe tu,
You don't have money.
huna fedha,
You see a pastor there, you say, I need help.
umemwona mchungaji ukamwambia naomba, nahitaji msaada, chakula tu.
Just a food to eat. He said, yes, money I have.
Akasema fedha nilionayo
But this is for buying equipment in the church.
hii ni kwa ajili ya kununua vyombo vya kanisa.
Imagine if it was you
Hebu fikiria ingekuwa wewe sasa na ukafia pale,
and you die there. And the man of God, he keep the money for building, for buying the equipment in the church.
na mchungaji akawa ameendelea kuzishikilia hizo fedha kwa ajili ya kujenga kununua vifaa vya kanisa,
Because he wants people to hear louder.
kwa sababu anataka watu wasikie kwa sauti ya juu.
Hallelujah! That is a fake joy.
Hiyo ni furaha isiyo halisi.
The true joy, when you feed someone who is hungry.
Furaha ya kweli ni pale unapomlisha mtu mwenye njaa.
I'm telling you, that is Beautiful joy.
Nakwambia Hiyo ndio furaha kubwa zaidi.
Because if God wanted to build, he will build.
Kwa sababu kama Mungu anataka ujenge, utajenga tu.
Don't stop to give because you have a plan to build the house.
Usiache kutoa kwa sababu una mpango wa kujenga nyumba.
No.
Hapana.
If the plan of God to build, you will build.
Kama ni mpango wa Mungu wewe kujenga, utajenga tu.
No matter how you will give. No matter how you will give.
Haijalishi ni kwa kiasi gani utatoa.
But it's still God.
Lakini bado Mungu akitaka ujenge,
If He wanted to build, He has a lot of different ways to make it to build.
ana njia mbalimbali za kufanya wewe ujenge.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
So make sure what you have, there's a part of the need there.
Kwa hiyo hakikisha ulicho nacho kuna sehemu ya wahitaji katika hicho ulicho nacho.
That is the greatest gospel.
Hiyo ndio injili kubwa zaidi.
You are a good preacher more than any preacher.
Utakuwa mhubiri mzuri kuliko mhubiri mwingine yoyote.
Preaching is not word,
Kuhubiri sio neno, lakini ni matendo.
but acting. That is the great preaching.
Hayo ndio mahubiri makubwa zaidi.
That is the great preaching.
Hayo ndio mahubiri makubwa zaidi.
Yes, like today.
Kama vile ilivyo leo.
You know, how many people you are here? You are many.
Hebu angalia ni watu wangapi mko hapa, mko wengi.
But I was talking to my son there.
Lakini
I talked to my son there. I said,
nilikuwa naongea na mwanangu nikamwambia, leo Mungu amesema usichukue sadaka.
today God is said, don't collect offering. Don't.
Usichukue sadaka.
Today, let them eat, let them receive.
Leo wacha wale na wanywe.
I finish.
Nikamaliza.
What I lose, because my aim is not money.
Nimepoteza nini? Kwa sababu dhima yangu sio fedha.
It's to see the widow being happy.
Ni kuwaona wajane wana furaha.
To see the needs being happy.
Ni kuona wahitaji wana furaha.
It's only love can satisfy the heart of a human being.
Ni upendo tu unaweza kuutosheleza moyo wa mwanadamu, na sio kitu kingine.
Nothing else. Nothing else.
Sio kitu kingine.
I repeat again.
Narudia tena.
The life of the human being is more valuable.
Maisha ya mwanadamu yana thamani zaidi kuliko hekalu.
More than the temple. This temple you're seeing is useless if there's no part of the need.
Hili hekalu unaloliona halina maana kama hakuna sehemu ya wahitaji.
It's useless.
Halina maana.
It's useless. This temple equipment you are seeing here,
Halina maana. Na vyombo vyote unavyoviona hapa, kama hakuna sehemu ya wahitaji katika hili kanisa, kwenye hili hekalu,
if there's no part of the need in this church, in this temple, know one thing.
fahamu kitu kimoja,
This thing is useless.
hivi vitu vyote havina maana.
God Almighty, the one who created you, He cannot remember you because of building the temple.
Mungu mwenye uweza aliyekuumba wewe hawezi kukukumbuka kwa sababu ya kujenga kanisa, lakini
But because you saved the life of somebody.
ni kwa sababu umeyaokoa maisha ya mtu fulani.
That's it.
Hivyo ndivyo ilivyo,
Nothing else.
na sio kitu kingine,
Because you saved the life of somebody.
kwa sababu umeyaokoa maisha ya mtu fulani.
Do you want to be perfect?
Unataka kuwa mkamilifu?
Don't fight.
Usipambane, wasaidie tu wahitaji.
Help the needs. This is the thing that pleases God.
Hilo ndo jambo linalompendeza Mungu,
Because if you fight to live holiness, you cannot.
kwa sababu ukipambana ili uishi maisha ya utakatifu hutaweza, hutaweza.
You cannot. The greatness is love.
Ukuu ni upendo na sio kitu kingine.
Nothing else. Out of love, nothing.
Nje ya upendo hakuna tena.
Okay, the widows and the elders
Haya, wajane na wazee
from Mpiji, this is your gift or what you're seeing here and all.
kutokea Mpiji, hizi zote mnazoziona hapa mbele ni zawadi zenu.
There are all these
Vyote hivi, mchele na unga,
rice and unga. This one is for Mpiji.
hivi vyote ni kwa ajili ya Mpiji.
Kuna unga 200 na mchele 200. So this is for all of you.
Kwa hiyo hivi ni kwa ajili yenu ninyi nyote.
I don't know if the car is available there. Gari litachukua mizigo hii. Hilo gari italipiwa na huduma hii. Na nyinyi pia kama mlivyo, mlikuja na gari ngapi? 9.
Yes, 9.
Gari 9 nasubiri.
Yes.
Okay. Hizo gari 9 zitakuwa zimewaleta, ndio hizo zitakazowarudisha. So na mizigo mtapelekewa mpaka maeneo yenu. Yes. So mpeni Mungu utukufu. But
Lakini
the elders and the widow
kuna wazee na wajane kutoka
from where?
Nafikiri kwako wako watu 70, right? Mzigo wako ule pale, think so. Yes. Na hao watu wako gari ambayo imewaleta itarudisha, na hiyo mizigo itapakiwa kwenye gari itawafikisha mnakoelekea, sawa? Okay, cool. I think there's a pastor there. Pastor? Okay, thank you.
Asante.
Nashukuru sana kufahamu. Nashukuru sana. Karibu sana. Okay, thank you. Aji? Ah, okay. Nashukuru kufahamu. Mama mchungaji nimesema, mama mchungaji? Mama mchungaji Richard. Mbona Richard sijamuona? Unamwombea? Na wewe uniombeage basi. Na mama mchungaji amesema nani? Eric. Kuna changamoto kwenye huduma eti? Changamoto ya nini?
Ujenzi wa jengo
Alafu?
na hiyo iko nje ya huduma na nyumba pia ya kuishi. Kwa kuna changamoto nao sana. Ndio.
Okay, sawa. That's good. I'm happy. Lakini unaomba?
Sana.
Unaomba eh?
Sana.
Niweke na mimi kwenye maombi.
Amina.
Nije nikutembelee?
Amina. Nashukuru sana.
Utaniombea?
Sana.
Thank you. Because I need deliverance, even me.
Kwa sababu hata mimi nahitaji ukombozi.
Okay, thank you. Thank you, Mwatumishi. Thank you so much. Mama Maunga, somewhere there, the orphan team there. Hichi ni kituo cha yatima, lakini Waislamu. Yeah, kinatokea I think Kinondoni. Yes, Kinondoni. Right. Their family.
Ni familia.
Family, we communicate together.
Tunawasiliana pamoja.
We share the needs together.
Tunashirikishana mahitaji pamoja, Jambo ambalo ni muhimu sana.
which is very important. Mama Unga nakuona.
Unaniona eh? Nasema hivi, awali ya yote hayo namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza. Ambaye yeye Mwenyezi Mungu aliotengeneza habari hizi zote hizi.
Amen.
Kumtengeneza mtoto mwenye akili mzuri pamoja na wazazi wake, basi Mwenyezi Mungu abariki na kubariki zaidi na zaidi. Atusaidie haya na mengine. Tena akishirikiana na ndugu zake wote. Mungu aondoshe maradhi katika maungo yao, Mungu aondoshe nuksi katika maungo yao, wao na wazazi wao. Anatukumbuka haya na mengine, anatukumbuka kila siku. Basi wallahi Mwenyezi Mungu amlipe zaidi na zaidi. Tena zaidi. Na huko anakojenga basi Mungu ampe nuru ya kujenga, ampe nuru ya kulima, Mungu ampe nuru ya kipato zaidi na zaidi. Sema mengi ya kusema sina, ila unachokifanya basi Mwenyezi Mungu anabariki tu. Unakumbuka mpaka nani walemavu. Basi mbona makanisa mengine hawakumbuki, lakini wewe unakumbuka yote. Wallahi ameleta chombo Mwenyezi Mungu bwana. Hiki chombo kikubwa sana. Mungu abariki. Mungu abariki upendo. Upendo uendelee. Uendelee zaidi. Sina zaidi ya kusema Bi Maunga mimi. Usinisahau Bi Maunga. Huko uliko nakwambia kama unapata sehemu ya kulima unipatie na mimi. Leo kama kulima kuwalimia watoto wako mimi. Unajua dunia sasa hivi dunia ya kilimo. Sina.
Thank you so much.
Asante sana.
Thank you so much.
Asante sana.
Thank you so much.
Asante sana.
Haya, asante, asante.
Oh, thank you so much. Nakupenda sana, tunakupenda.
Na mimi nakupenda zaidi mwanangu, nakupenda haswa. Nilikuwa nafikiria hata nikumbuka lini umenikumbuka, kumbe unisahau dumu daima. Basi nasema usinisahau. Na nililokuambia leo usilisahau tafadhali. Nitafutie eneo nilime na watoto wako wasilike.
Sawa, sawa, sawa.
Haya, asante sana.
Glory belong to Jesus.
Utukufu ni kwa Yesu.
All the praise
Sifa zote
let it remain in him.
zibakie kwake.
There is another kuna kituo kile cha yatima. I saw the brother there. He went, I think, the dark blue.
Kuna kaka yule amevaa dark blue, t-shirt ya dark blue.
Blue bar, yeah. There, there's another. Mm-hmm. Okay, let.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana kwa Kwa upendo wenu. Mungu awabariki sana. Tunajisikia furaha na faraja kwa huu upendo. Mtumishi Sanga utazidi kubarikiwa. Mungu sana, watumishi wa Mungu, tunajisikia furaha kuona wahitaji mbalimbali wakiingia katika malango yenu. Mungu atawalipa. Mungu atawabariki. Mwingiapo na mtokapo mbarikiwe.
Amen.
Na mchungaji wetu, Mchungaji Ezekiel, ana neno la kuzungumza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi kama kituo cha Yoko tuna neno la kuzungumza kwamba mbarikiwe na Mungu na Mungu awashindie katika maisha yenu. Hivi mlivyotoa mahali hapa, Mungu atazidi kuongezea na Mungu atazidi kuwabariki. Mungu atazidi kuwainua katika viwango na viwango. Amen.
All the glory belongs to God.
Utukufu wote ni kwa Mungu.
Tufanye tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Mungu leketi mahali pa juu pa Jehova, tunakushukuru Mungu kwa wema wako na fadhili zako katika maisha yetu. Tunasema asante hata umeweza kushiriki nasi mtumishi wako Nabii Sanga. Mungu naomba kazidi kumbariki, Mungu naomba kazidi kumlinda katika maisha yake. Damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani kazidi kumponya na kumfunika katika maisha yake, maana yote inawezekana kwako, hakuna unaoshindikana kwako, kwa kuwa anafanya huduma yako mfalme wa amani. Mungu naomba kapate kumbariki, baraka zako zisimpungukie katika maisha yake. Utukufu wako Mungu tunakurudishia wewe na sifa tunakurudishia wewe, maana wewe ndiye muweza katika maisha yetu. Mungu naomba kazidi kuwabariki hata watumishi walioshiriki katika mahali hapa. Mungu naomba kazidi kuwabariki, Mungu naomba kazidi kuwalinda, ukabariki familia zao, ukabariki uzao wao, ukabariki watoto wao, ukabariki za mikono yao, ukabariki biashara zao, ukazidi kuwapigania na ukazidi kuwalinda, ukakumbuke sadaka hizi ambazo umekutolea mbele za watoto wako. Mungu naomba kazidi kuwabariki, Mungu naomba kazidi kuwalinda. Damu ya Yesu, baraka zako zisiwapungukie kamwe katika maisha yao. Tunasema asante kwa uwezo wako na kwa nguvu zako, katika jina la Yesu nikiomba kushukuru. Amen.
It's very powerful prayer.
Ni maombi yenye nguvu sana,
Maana kuna mwingine akisema Baba katika jina la Yesu Kristo usingize. But the glory belongs to Jesus.
lakini utukufu ni kwa Yesu.
Sijui msemaji wa elders, msemaji.
Natoa shukrani kwa niaba yote wa watu wa Mpiji au wagane wa Mpiji. Tunashukuru sana kwa ndugu yetu au mtoto wetu Sanga. Yaani wagane tumekuwa siku nyingi tumefiwa na waume zetu na tunapata shida, lakini hatujapata faraja kama hizi. Kutukumbuka hatujapata faraja kabisa. Kwanza sisi Waislamu, lakini tunasema leo hata Waislamu wenzetu hawajatukumbuka kama unavyotukumbuka wewe. Nasema Mwenyezi Mungu hakujalie sana tena sana tena, sina la kuongea, yaani natamani kulia hapa nilipo, lakini Mwenyezi Mungu atusaidie kwa wote. Usikose kutukumbuka. Mimi mwenyewe nasema nishakuja hii safari ya pili, Mpiji ushakuja karibuni mara tatu, na uzidi kuendelea na Mungu akupe baraka. Wataikuombea mabaya wateteleke kama vikombe vya udongo. Uzidi kuishi, utakumbukwa kwa mema yako unayetufanyia. Tena shukrani sana, tumekula vyakula mpaka tumeacha mpaka tunabeba, na leo tutakula ubwabwa. Yani tulivyokuwa tumekaa da, sijui nitafanya nini, lakini Mwenyezi Mungu katupangia kwa yote. Leo tunalala tunaamka tunaambiwa unaitwa kwa Sanga. Tunashukuru sana, Mwenyezi Mungu akujalie. Sina mengi zaidi.
All the glory belongs to Jehovah Wage.
Utukufu wote ni kwa Mungu Neno.
Okay, kwa niaba ya
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amen.
Kwa kweli, kwa niaba ya wazee wa Bokotimiza na Bokotemboni kwa ujumla wake na wawakilishi wa Bokomnemela, Sofu, Picha Ndege kwa ujumla wapo hapa, wanatoa shukrani za dhati sana kwa Nabii Sanga kwa taarifa ambayo alitupa kwa kupitia wawakilishi wao, na leo tumejumuika tangu asubuhi, tuko salama, tumeshiba bila matatizo. Mungu ambariki sana, kwa sababu kutoa, watu walisema sio utajiri, kutoa ni moyo. Watu wana mabilioni ya pesa duniani hawatoi hata senti moja. Mungu akushukuru sana. Kitendo hicho ulichokifanya bila kujali itikadi, bila kujali imani, Mwenyezi Mungu atakubariki leo mpaka kesho, vizazi vyako, watu wako, waongozi wenzako unaowaongoza mpaka mwisho wa dunia hii. Mungu atakubariki sana. Tungesema mengi sana, lakini muda sio rafiki. Kwa niaba ya watu wa mkoa wa Pwani, kwa niaba ya wilaya ya Kibaha, tunakushukuru sana kwa dhati na tunakuomba kwa sababu Bokotimiza umetufanyilika sana kwa kutusaidia ofisi ya walimu Bokotimiza. Mungu akubariki sana. Kwa maana hii kitendo chako Nabii Sanga ni historia kwa watu matajiri wana pesa kuliko wewe. Kutoa ni moyo, sio utajiri. Kwa maana hiyo ndoto hii tulipata tangu mwezi wa 8, mwendo wa 7 tulipata msiba, lakini ulitoa lambilambi zetu kwa vijana waliopoteza maisha pale. Tunakukumbuka sana. Ni wachache sana duniani viongozi wa dini wakaona mwenzao amepata na msiba akawakimbilia, ni wachache mno. Kijana wewe, kwa umri wangu nakuita kijana, lakini wewe ni nabii wa kweli. Ukujali imani ya watu, ukujali Uislamu, ukujali Uhindu, ukujali upagani, umechukua watu kwa mujibu wa imani ya Mungu kwamba wote ni wana wa Adamu. Tunakushukuru, tunakushukuru sana sana kwa niaba ya watu wa mkoa wa Pwani, wawakilishi wa Kibaha waliofika katika maeneo haya. Baada ya kusema mambo, naomba radhi, naona nimewakwaza, lakini nasema kwa imani ya Mwenyezi Mungu aliyosema, kwa imani ya Waislamu wanasema ukitoa hata kidogo Mungu atakilipa. Sasa sembuse haya matani ya chakula haya ulioyatoa na mengine yameonekana kule juu, na watu wameshinda kutwa hapa tangu asubuhi na magari ya kubeba. Je, inakuwaje wakati ukitoa kidogo unalipwa? Je, ulichokitoa hichi kwa siku zote inakuwaje? Mungu akubariki sana. Asante sana.
Glory belongs to God.
Utukufu ni kwa Mungu.
I know you were clapping for Jesus,
Najua mlikuwa mnampigia Yesu makofi,
and all the way that you were saying
na maneno yote aliyokuwa anayasema ni kwa ajili ya Mungu neno.
is for Jehovah Word. What I mean,
Nachomaanisha,
Jesus, he said,
Yesu alisema.
jiwe waliokataa waasi limekuwa jiwe kuu la pembeni. So you don't need to struggle your fellow minister in Christ
Kwa hiyo hampaswi kupata shida, ndugu zangu watumishi katika Kristo.
to explain more
Usijielezee sana
about you're a true man of God.
kwamba wewe ni mtumishi wa kweli wa Mungu.
If you're a true man of God, people, they will speak.
Kama wewe ni mtumishi wa kweli wa Mungu, watu watasema.
You know, those who said Jesus is the Son of God,
Unajua wale ambao husema Yesu ni mwana wa Mungu
they were not a Jews.
hawakuwa Wayahudi, walikuwa ni wasioamini.
They were just a non-believer. But what they saw, they said, with our eyes, we have seen minister.
Lakini walichokiona wakasema, kwa macho yetu tumemwona mtumishi,
But this minister,
tumewaona watumishi, lakini huyu mtumishi Hapana, hapana.
no, no, no. There's a God inside.
Kuna Mungu ndani yake.
You know, it's not easy a Muslim to say you are a true prophet.
Unajua sio rahisi Muislamu kusema kweli wewe ni nabii wa kweli.
It is not something that's easy.
Sio kitu rahisi.
And I was wondering most of the time,
Nami nilikuwa nashangaa wakati mwingi
many places,
maeneo mengi.
one day I went to the funeral somewhere.
Siku moja nilienda kwa ndugu mahali fulani, kwenye msiba mahali fulani.
So I just in a humble way, people just me to go there. Nobody knows it's me.
Yaani mimi nilipofika tu pale wala hakuna aliyejua kama ni mimi.
But after me left there,
Lakini baada ya kuondoka tu,
everyone in that place, he knows he went there, but he not know the way I look.
kila mtu alijua kwamba alikuja mahali hapa, lakini hawajui alikuwa anaonekanaje.
Due to others, they think Prophet Sanga is something, somebody is heavy.
Wengine walidhani kwamba Nabii Sanga ni mtu jitu zito kweli kweli, lakini ni kijana tu, kijana tu.
But he just boy. Just a boy. It's a matter of relationship between a man and God.
Ni swala tu la mahusiano kati ya mtu na Mungu.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
So I thank God.
Kwa hiyo namshukuru Mungu,
Ya nitoe nafasi kuna Mama Gwanto pale ambaye alikuwa kiongozi wa hii team.
Bwana Yesu asifiwe. Tumpende Yesu Kristo.
Amen.
Jina langu naitwa Bakari Shahali, natokea mtaa wa Msumi, wilaya ya Ubungo. Kwa kweli, kwanza mimi nimeshangazwa na nimehemewa hapa, hata la kusema silijui. Niliposikia jina la Nabii Sanga nikafikiri bonge la mtu alafu lina majoho makubwa makubwa, lakini nikija hapa namkuta mtu mwenyewe kwanza bado mtu kijana, alafu anajishusha, anakuwa chini afadhali hata waliokuja, anakaa katika madhabahu akiwa pekupeku. Ni kiongozi ambaye ana upendo na anajinyenyekeza, anakuwa karibu na watu wake. Huyu ni kiongozi bora, na huyu Mungu amemleta makusudi kwa ajili ya kuwatumikia watu. Yeye anajiona hana thamani kuliko watu wenye shida. Leo amewakusanya watu wenye shida mbalimbali, na historia inasema kwamba ameshaanza huko mbele. Huyu ni kweli anamtumikia Yesu ipasavyo, si kwa kusoma maandiko, bali kwa vitendo. Nimesikia watu wakiimba wimbo hapa, kama vile Yesu aliposema, nilikuwa na njaa lakini hamkunilisha, nilikuwa uchi hamkunivisha, nilikuwa na kiu hamkunipa maji nikanywa. Na wanafunzi wakamuuliza, Bwana, tulikuona wapi? Wakasema, kadiri mlivyomfanyia yule aliye mdogo, basi mlinitendea mimi. Leo Nabii Sanga anatimiza kwa vitendo, anawatendea wale maskini, anawatendea wale wazee, anawatendea wale wajane, anawatendea wale vilema. Ni wachache sana, ni wachache, viongozi wachache. Muda hautoshi. Yaani kwa hapa nimekuwa na sifa kemkem au na mambo mengi ya kukwambia, lakini hautoshi. Niseme tu Mungu akubariki sana, na niombe viongozi wengine wa dini mbalimbali, tusiwe viongozi wa kuvaa majoho, tusiwe viongozi wa kunyenyekea tu katika madhahabu bila kuyafanya haya, itakuwa imani yetu ni bure. Hii ndio imani sahihi. Kwa maana hiyo, kaka yangu, ndugu yangu, sina la kusema sana, ila kubwa nasema Mungu akulinde wewe na wenzako wote mlioshirikiana. Upendo mliotuonyesha hapa, basi Mungu ndiye atakayewalipa zaidi na zaidi. Amen.
A man of God for
mtumishi wa Mungu kutoka kwa niaba ya watumishi wengine wa Mungu.
on the behalf of other man of God, maybe.
Na mimi nichukue nafasi kuendelea kutembea katika maneno ambayo wameyasema watu wengine. Mtumishi wa Mungu Sanga, kwangu mimi ni mara ya kwanza, lakini nimekuwa na kusikia Na mara nyingine nimekuwa nafuatilia hata tracks zako hizi. Kwa leo nimefika. Niseme hivi, Mungu akubariki. Hatuna lugha mpya ambayo tunaweza tukaisema kwenye madhabahu hii. Mungu akubariki na watendakazi wenzako na wengine ambao wanashirikiana na wewe kufanya hivi. Mungu akutetee. Hata neno la Mungu limesema imani yoyote ambayo haina upendo ndani yake, hata ungeutoa uhai wako, ungetoa mwili wako ukachomwa moto kwa ajili ya Mungu, kama huna upendo ni kazi bure. Kwa hiyo mimi nimepokea kitu fulani na Mungu akubariki sana.
Thank you so much.
Asante sana.
Thank you so much.
Asante sana.
All the glory belongs to God.
Utukufu wote umrudie Mungu.
We are just a human being.
Sisi ni wanadamu.
All that we have
Yote tulio nayo vimetoka kwa Mungu mwenyewe.
is from God himself. Let his name be praised.
Jina lake lisifiwe.
Let his name be glorified.
Jina lake litukuzwe.
Nothing will benefit,
Hakuna tunachonufaika,
but glory belongs to himself.
lakini utukufu ni kwake yeye mwenyewe.
Because he deserves all the glory.
Kwa sababu anastahili utukufu wote, anastahili sifa zote.
He deserves all the praise. And all of us, we are just a messenger for one another
Na sisi wote ni wajumbe tu kwa ajili yetu sisi kwa sisi,
at a different time.
kwa wakati tofauti tofauti.
Glory belongs to himself.
Utukufu ni kwake mwenyewe.
Jehovah Word, might as he is to save and to love.
Mungu neno, mkuu kama alivyo katika kuokoa na kupenda.
So I thank God.
Kwa hiyo namshukuru Mungu.
We not expect that we feed all these people,
Hatukutarajia kwamba tutawalisha watu wote hawa, lakini upendo
but love is above everything.
uko juu ya kila kitu.
We were worried it's going to be enough,
Nasema vitatoshaje hivi?
but glory belongs to God.
Lakini utukufu ni kwa Mungu.
He did it the best.
Amefanya vizuri.
Nobody missed it.
Hakuna aliyekosa.
Kwenye chakula hakuna aliyemisi, vimebebwa mpaka vimebaki. Kwenye mahitaji tena ya chakula hakuna aliyemisi, vimebebwa mpaka vinabaki. So every place,
Kila eneo.
every place.
Kila eneo.
Katika vituo vyote kuanzia nafikiri vitanda tulikuwa tumeweka namba ya watu kwa specific. Lakini pia tuna mpango wa kuweza kununua vitanda, kutengeneza vitanda 200 kwa ajili ya kuweza kuwafiksi walemavu ambao hawana maeneo mazuri ya kulala. I believe it's only God who fulfill this promise.
Najua Mungu pekee ndiye atakayetimiza ahadi hii.
Yes, I know he fulfilled because he's a faithful God.
Kwa sababu yeye ni Mungu mwaminifu.
Yes, you know it's not good you are sleeping in the bed.
Unajua sio vizuri wewe unalala kitandani.
And feel your neighbor. Feel that. See, maybe there's somebody sleeping down.
Hebu hisi kama labda kuna mtu atakuwa analala chini.
Somebody sleeping down.
Kuna mtu analala chini.
Okay, in which area I can touch?
Ni kwenye eneo gani naweza kumgusa?
So you feel happy.
Kwa hiyo utajisikia furaha.
Yes, praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
So let us stand up, all of us.
Kwa hiyo tusimame wote.
Give God thanks wherever you are for this wonderful time that you have been here.
Mshukuru Mungu popote ulipo Kwa hiyo kwa ajili ya wakati mzuri ambao tumekuwa hapa.
And for his praise, love and everything.
Kwa ajili ya sifa zake, upendo na kila kitu.
Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Najua tuko watu wa imani tofauti tofauti. Wewe mshukuru Mungu. Wewe mshukuru Mungu kwa lugha ambayo unaweza kuitumia, aidha Kichina, Kiarabu, Kiruga, wewe tumia tu. Mshukuru Mungu. Father, I thank you.
Baba, nakushukuru.
Thank you for your love.
Asante kwa ajili ya upendo wako.
Thank you for your mercy and your kindness.
Asante kwa ajili ya rehema zako na wema wako.
Thank you for your presence.
Asante kwa ajili ya uwepo wako.
Thank you for your glory.
Asante kwa ajili ya utukufu wako.
We are speechless before you.
Hatuna cha kusema mbele zako.
We have nothing to say, oh Lord.
Hatuna cha kusema, e Bwana.
Because always you have been faithful.
Kwa sababu wakati wote umekuwa mwaminifu.
Since the day one that you create the world.
Tangu siku ya kwanza ulipoiumba dunia.
Since the day one that you create a human being.
Tangu siku ya kwanza ulipomuumba mwanadamu.
Father, you're the faithful God.
Baba, wewe ni Mungu mwaminifu.
You are the loving and kindness Father.
Wewe ni Baba mwenye upendo na wema.
Always your perfect God.
Wakati wote ni Mungu mkamilifu.
You are holy God.
Ni Mungu mtakatifu.
And all the glory belongs to you.
Na utukufu wote ni wa kwako.
You are covered with your glory.
Umefunikwa kwa utukufu wako.
And all the praise belongs to you.
Na sifa zote ni mali yako.
As you said, praise is your food.
Kama ulivyosema, sifa ni chakula chako.
And you deserve all the praise.
Na unastahili sifa zote.
You deserve all the worship.
Unastahili kuabudiwa.
Father, all of us, Father,
Baba, sisi wote
it's command to praise you.
Tumeamriwa kukusifu.
We are commanded to praise you.
Tumeamriwa kukusifu kwa sababu ni amri kukusifu.
Because it's a command to praise you. Thank you for your goodness, Father.
Asante kwa ajili ya wema wako Baba.
Thank you for keeping us from morning until now, O Lord.
Asante kwa kututunza tangu asubuhi mpaka sasa.
As it is, the devil is defeated him.
Hakika shetani ameshindwa.
He has defeated him.
Ameshindwa.
Everyone among us, we are okay is because of your love.
Kila mmoja miongoni mwetu kwa salama ni kwa sababu ya upendo wako.
Father, let your name be glorified.
Baba, acha jina lako litukuzwe.
We may speak a lot.
Tunaweza kusema sana, hatuwezi kumaliza.
We cannot finish. Even if we can say thank you a million times,
Hata tukisema asante mara milioni, hatuwezi kumaliza.
we cannot finish. Let your name be glorified.
Jina lako litukuzwe.
Let your name be praised.
Acha jina lako lipewe sifa.
The work that you did today, you did for your glory.
Kazi uliyoifanya leo umeifanya kwa ajili ya utukufu wako,
And always you're doing the best
na wakati wote unafanya vilivyo bora zaidi, kwa sababu wewe ni Baba uliye bora zaidi.
because you are the best Father. You are unchangeable God. You have never changed.
Ni Mungu usiyebadilika na hujawahi kubadilika.
We are still seeing you.
Tunaendelea kukuona, tutaendelea kukuona.
We keep seeing you. Here we are, O Lord.
Tuko hapa e Bwana, tupe moyo ule ule
Give us the same heart of sharing what we have to others.
wa kuwashirikisha wengine kile tulicho nacho.
Thank Father for this wonderful blessing.
Asante Baba kwa ajili ya baraka hii kubwa.
This blessing is for all of us.
Baraka hii ni kwa ajili yetu sisi wote.
You feed us.
Umetulisha, umetupa, umetufundisha,
You give us. You teach us. And you teach us how to praise you.
na umetufundisha namna ya kukusifu wewe.
Now we are breathing again.
Sasa tunapumua tena.
Now we are talking again.
Sasa tunazungumza tena.
We hear again.
Tunasikia tena.
All the praise remain in you, God.
Sifa zote zibakie kwako Mungu.
Remain in you, Jesus Christ.
Zibakie kwako Yesu Kristo.
Let your name, your glory remain in you.
Acha jina lako na utukufu wako ubakie kwako.
Let your glory remain in you.
Utukufu wako ubakie kwako.
I give you all the glory for your goodness.
Nakupa utukufu wote kwa ajili ya wema wako.
For your goodness.
Kwa ajili ya wema wako.
You are the good Father and a kind Father.
Wewe ni baba mwema katika maisha yangu.
You are a very good Father
Wewe ni baba mwema sana kwenye maisha yetu.
in our life. How about your kindness?
Ni vipi kwa habari ya wema wako?
Your kindness, your patient heart in the time of our wrong, in the time of our mistake.
Wema wako, moyo wako wa uvumilivu, wakati wa kukosea kwetu, wakati wa makosa yetu,
See, Father, you gather together through your love.
bado Baba umetukusanya pamoja kwa njia ya upendo wako.
This love makes us to be together here.
Huu ni upendo umetufanya tuwe pamoja, kutoka kwenye tamaduni mbalimbali, lugha mbalimbali.
From different culture, different language. Father, keep us with your love.
Baba, ututunze kwa upendo wako.
Keep reminding us to walk in love.
Endelea kutukumbusha kutembea katika upendo kama ulivyosema, e Bwana, upendo uko juu ya yote.
As you said, oh Lord, love is above all. Here I am, O Lord.
Niko hapa e Bwana, nakupa utukufu wote na sifa.
I give all the glory and praise. I give all the glory and praise.
Nakupa utukufu wote na sifa.
Even this gift and the offering is from yourself.
Hata zawadi hizi na sadaka hizi ni kwa ajili yako wewe mwenyewe.
Is from yourself.
Zimetoka kwako wewe mwenyewe.
Is from yourself.
Zimetoka kwako.
It's not from a human being.
Hazijatoka kwa mwanadamu.
Because the source of blessing, it is you, God.
Kwa sababu chanzo cha baraka ni wewe Mungu.
The source of blessing is from you, God.
Chanzo cha baraka ni kutoka kwako Mungu.
And all this blessing is for your people.
Na baraka zote hizi ni kwa ajili ya watu wako.
So all of us, we are blessed today.
Kwa hiyo sisi wote tumebarikiwa leo.
Thank you, Jesus Christ, for your love.
Asante Yesu Kristo kwa ajili ya upendo wako.
Let your name be glorified.
Jina lako litukuzwe.
In Jesus' mighty name.
Katika jina lenye uweza la Yesu Kristo.
Yes, you are covered in the blood of Jesus Christ.
Umefunikwa kwa damu ya Yesu Kristo.
Let the hand of God cover you.
Mkono wa Mungu kufunike.
Let the hand of God cover you.
Mkono wa Mungu kufunike.
Kwa wanaosafiri, mkono wa Mungu wenye nguvu wafunike. Mkono wa Mungu wenye nguvu wafunike. Mungu asiwapungukie na asiwaache. Kama alivyowaleta salama na awarudishe salama. Kwa maana aliyewaleta ni Mungu na anayewarudisha ni Mungu. Na siku ya leo mmekuwa kwa ajili ya Mungu na mmepokea zawadi kutoka kwa Mungu wala sio kwa mwanadamu. Mungu kama alivyowaleta na awarudishe hivyo hivyo. Maana mwanadamu hawezi kuwa salama kokote aendapo isipokuwa Mungu kamwekea mkono. Kwa nami naamini kwamba kila aina mpango mbaya wa shetani hautasimama. Ule mkono wa Mungu uliowalinda na uwepo wake utawalinda na mtakaporudi tena. Amen. Okay, there's a car there.
Kuna magari kule.
Yesu kama kunipenda, unanipenda, hao wanaonisema nasema shauri yao. Yesu Kama kunipenda, unanipenda, hao wanaonisema nasema shauri yao. Yesu kama kunipenda, unanipenda, hao wanaonisema nasema shauri yao. Yesu kama kunipenda, unanipenda, hao wanaonisema nasema shauri yao. Yesu kama kunipenda, unanipenda, hao wanaonisema nasema shauri yao. Hapo kwako nimefika, nimefika, nimefika. Yesu kwako nimefika, nimefika, nimefika. Kwako nimefika, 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 nimefika. Yesu kwako nimefika, nimefika, nimefika. Hapo kwako nimefika, nimefika, nimefika. Yesu kwako nimefika, nimefika, nimefika. Mapendo ya Yesu waderena wajanibeba mtoto kwa baba, walimwengu watachapa midomo, waniponde kipande kwa mawazo, hawajui kwako nilishaukwa. Oh, barafu sukari ya moyo, yeye ladha ya kinywa changu tabibu amethibitisha mimi napenda, acha niimbe, acha nicheze siku yote. Ukitaka nicheze, nitacheza. Ukitaka niruke, nitaruka. Ukitaka nikae, nitakaa. Ukitaka nimwagike, nitamwagika. Ukitaka nicheze, nitacheza. Ukitaka niruke, nitaruka. Ukitaka nikae, nitakaa. Ukitaka nimwagike, nitamwagika.
Watoto wa Jehova we, tunaimba na kucheza. Hapa ni raha tu. Jehovah we is mighty there.
Najua nalindwa naye, na kama sichoshwi naye Yesu, naodede kwa pendo lako mimi nazama, siogopi wanayosema, naodede kusema kuna wamezoea kusema maneno maneno midomoni yamewajaa, najua ninapendwa, nadeka, nabembelezwa kwa Yesu sing'oki. Yesu kama kunipenda, unanipenda, hao wanaonisema nasema shauri yao. Yesu kama kunipenda, unanipenda, hao wanaonisema nasema shauri yao.
Are you ready for Maudebe? Hebu simama, cheza kwa Yesu. Hey! Come on, come on. Yeah. Come on. Come on, come on, come on, come on. Hapo twende. Hebu twende. Hapo twende. Twende. Hebu cheza. Cheza kwa Yesu. Hebu cheza. Cheza. Sasa mwagika. Hebu mwagika. Hapo mwagika. Mwagika. Everywhere. Come on, everywhere. Everywhere. Everywhere.
Mtazamaji wetu, kama ambavyo unaweza ukajionea, siku imekuwa ni ya baraka sana sana sana, na hivi sasa watu wameanza kurejea majumbani kwao Na kama ambavyo unaweza kuona watu wakiingia katika vyombo mbalimbali vya usafiri tayari kuelekea majumbani kwao kule walikotokea. Tunazidi kurudisha sifa na utukufu kwa Jehova Wezi kwa sababu ni yeye ndiye ambaye amefanikisha shughuli hii yote kwa siku nzima ya leo. Usitoke hapo, endelea kututazama mpaka pale tutakapofikia mwisho wa matangazo yetu. Asante.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.